Kwamba ni baadhi ya watu Tanzania hapa Mwenyezi Mungu mioyo yao wameitia maji, sio watu wa visasi. Umenielewa eh? Ila mimi mnaongea na mimi, kalamu tu iliandika kwamba mimi nimembaka binti ya kazi na nikaenda ndani.
Kwa hiyo ulipewa ubakaji.
Wewe umepewa
Nilipewa kwa sababu yes, kalamu nimekuja kuchukuliwa kazini siku ya Ijumaa na wamepanga kabisa, tukimpata Ijumaa huyu ina maana atakaa ndani
Mfano mzuri sana huu. Huu ni mfano hai kabisa huu. Sikiliza hiyo.
Mpaka Jumatatu.
mpaka Jumatatu huyo
Jumatatu mahakamani. Kwa hiyo mimi kalamu iliandika mimi ni mbakaji wa binti wa kazi. Akachukuliwa binti wa kazi akawekwa ndani ili atoe maelezo, katishwa kidogo, akatia sahihi yake ya dole gumba. Sijui mnafahamu. Kitu pekee kilichoninusuru mimi ni undewa.
Na alienda kushtaki so huyo.
Sio binti kwamba kaenda kushtaki.
Kaenda kushtaki mtu mwingine, mtu wa tatu.
Kaenda kushtaki mtu mwingine watatu kwamba mimi ndio nimembaka binti.
Third party hiyo. Lakini aliyebakwa mwenyewe hajashtaki.
Hajawahi kwenda wala Oysterbay hapa juu, kwa sababu anajua kutoka nyumbani na kwenda Sinza
hajasema,
Kwa hiyo aliyebakwa mwenyewe kwanza naye akatiwa ndani.
Mapambano. Akatiwa ndani kwanza.
Asante sheria.
Ili atikiswe.
Unifahamu? Na akatia dole gumba kama mimi nimefanya nini, nimembaka.
Sheria.
Mimi nimekuja kuchukuliwa kazini nikiwa ndani ya miezi mitatu ya uangalizi wa ajira.
Uko kwenye probation
Nimepelekwa Oysterbay, namkuta binti yangu naambiwa nimembaka, yuko ndani analia, baba wanasema umenibaka. Nikamwambia tulia.
wanasema.
Nikawauliza askari na nawakumbuka mpaka leo, na wako hapa kwenye kidali, ni vile tu nimemwachia Mungu. Amini.
Karatasi kumbe hiyo.
Karatasi tu imeandika.
Imeandika.
Nikauliza ameshapimwa huyu binti? Mimi sijajua hiyo michezo, mimi Dar es Salaam. Nikaambiwa hajapimwa. Nikaomba askari hawa wawili.
Wawili.
Nikamchukua mama yangu na brother yangu mmoja mshikaji kabisa anaitwa Marwa, alikuwa anamiliki baa pale inaitwa Friendship. Wameenda na yule binti na askari hospitali Mwananyamala. Daktari anampima yule binti, hamna mahali alipoguswa. Nimemwambia toeni copy PF3. Mimi napewa copy PF3 naweka hapa. Nasimama mbele ya hakimu marehemu, Mungu amrehemu tu. Nasomewa faili langu, hakuna PF3 mle ndani. Imeng'olewa my friend.
Kwa hiyo kopi ndio imekusaidia.
Ndio imeniokoa mimi mahakamani.
Kama nayo hapa.
Ukaitoa nayo.
Nimwambia mheshimiwa hakimu, mimi haya mambo sielewi, naishi kwa kutii sheria bila shuruti. Ila nina kopi hii hapa. Huyu binti mbona hujaniambia?
Hakimu anapitia faili tena.
Kwenye faili haipo.
Anaiomba ile, anataka original ije hapa. Natoka mahakamani mimi napewa dhamana kwamba huyu anapewa dhamana. Mahakamani sio mahali pa kuchezeana. Hakimu liye tu marehemu anaamua hiyo.
Kaeka mguu chini. Sasa mahakimu wote waweke mguu chini kama Mariam Liatu.
Kaeka mguu chini anakataa.
Mungu amuongezee.
Imagine.
Mahakimu wote.
Sio umefahamu?
Ampunguzie adhabu za kaburi.
Mguu unawekwa chini, mimi natoka nje. Aliyekuja kunishtaki nimebaka, aliyesingiziwa ndio nimembaka, familia yake wote wamekimbia mahakamani.
Wote
Wamekimbia. 14 Aprili nakuja mahakamani, niko peke yangu mtumiwa.
na wale askari wawili
Hivi ninavyoongea na
Bado muda mwingi mzee chumvi bana, mzee Zembwela, dakika 4 hizo.
bado bwana, bado unataka kutuondoa wewe bado.
hivi ninavyoongea na nyinyi, nimeongea kwa uchungu.
Ngoja tukupe ndio.
Wasafi Festival 2024.
Cha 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 cha.
Kazi ipo. Wewe.
Hajachema bado mpaka wacheme.